For this specific activity, for this exercise. Kwa hii kikao nimekuja karibu na ofisi yangu yote na Jenerali Nixon Korir ambaye ni PS wangu wa ardhi ametaja wale wako hapa kiasi, kwa sababu niko na Chief Land Registrar na Nyandoro ambaye ako hapa, tuko na Director of Survey Maritime hapa ako hapa, niko na Director wa Land Administration, niko na ofisi zote ambaye zinahakikisha leo nikiondoka kazi ya hii ofisi ya ardhi itaenda sawa sawa. Nilikuja hapa mwaka jana, nataka niongee ile imenileta kwanza, lakini mtaniruhusu thereafter tunene kidogo, lakini ile imenileta hapa leo ndehirwo ni wira wa kuhingũra wabici ya mĩgũnda Nyandarua County. Mnakumbuka nilikuja hapa mwaka jana na tulikuwa na gavana hapa na wajumbe hapa, Faith Gitau na wengine, kwa sababu nilikuwa nakuja kufuatilia ombi la Mheshimiwa Kiaraho, na aliandamana na wajumbe wote hapa tu, na sisemi wote kwa sababu si wote walikuwa, lakini Mheshimiwa Faith Gitau, Mheshimiwa the late Kiaraho, God bless his soul in peace and give his family guidance. Na nyinyi poleni sana pia kwa kupoteza mjumbe. Najua mko kwa hafla ya kutafuta mjumbe mwingine. Alikuja mwaka huu na yeye walikuwa na Faith, gavana alikuwa pia amekuja, Mheshimiwa wa Kinangop alikuwa, na shughuli iliwaleta ni kutafuta. Hata Mheshimiwa Gachagua alikuwa, huyu Gachagua Nice, tupate suluhu ya ofisi ya ardhi. Na tena walikuwa wanafuatilia maneno ya colonial villages titles. Wacha kwa muda huu tusiseme zinaitwa colonial villages, lakini ningeomba tukimalizana na titling tutafute jina mpya, tuondoke kwa colonialism, tutafute jina mzuri ya villages zetu, na ninajua hizo villages have their names. Muondoe hiyo jina ya colonial. Sasa kama ni engineer mseme ni engineer, kama ni Karau mseme ni Karau village. Lazima tuondoe hiyo jina. Kwa hivyo sababu ya pili nikifungua ofisi ni titles za hizo villages. Ya tatu ni kuleta title ya university ya Nyandarua, kwa sababu rais aliagana na hawa wajumbe, hiyo walipeleka kwa rais, wakauliza wakiongozwa na Kiaraho, na gavana akaandika barua akasema ako hapo katikati kwa hiyo kazi. Na wakati tulikuja hapa na rais, ombi la wajumbe, ombi la gavana, ombi la wajumbe na wananchi ni kwamba rais awasaidie kujenga Nyandarua University as a county university. Hiyo mengi ya hiyo university tutaongea Jumatatu, kwa sababu ona Jumatatu ndio gũkũ, ona weekend ndio gũkũ, hata sihami na siendi. Nikimaliza leo nitatafuta pahali ya kulala, nitatafuta pahali ya kukula supper, kesho nitafute pahali, na Sunday nitakuwa hapa tuombe na nyinyi, ndio Jumatatu tuzunguke pia niangalie miradi yangu ya wizara yetu. Na githĩ ũguo ti wega? Nwanga hakĩrĩ na thĩna? Kwĩ mũndũ wĩna kĩũndũ? Ũrĩa wĩna kĩũndũ anjĩre oro rĩu, anjĩre ndĩgĩthiĩ ngagĩũka siasa ciathira. Rĩu wĩra ũyũ nĩ ũgweterera? Hii kazi itangojea kweli? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Atumia na athuri arĩa maneterera title na arĩa maneterera wabici ĩno yũke hakuhĩ, kwa sababu gũkũ ona nĩ mwĩkĩte maandamano ma gwĩtia obici ya mĩgũnda. Nilipokuja hapa mwaka jana around August, niliagiza, nilipeana amri hawa watu wangu wa ofisi Wamalize maneno ya kujenga registry by October, mwezi wa 10 last year. Na kwa sababu internet does not forget, I know I said we'll do it in October. Lakini nikafanyiwa hesabu, nikaambiwa hata unasema Oktoba, waziri, sasa tutafutie pesa ya ile kazi imebaki. Nimezunguka registry, ni maridadi sana. Nikaenda kwa hivyo, nikaenda nikatafuta pesa ndio siku ya leo ifike, na nataka nishukuru hii ofisi ya jenerali kwa sababu as my accounting officer na timu yake wamemaliza hiyo kazi kwa haraka iwezekanavyo. Rĩu ũngĩgĩkorwo mũcina nĩ akũgwĩra rĩ, okorwo ciagĩkorire waco mũgũnda ĩ, thĩna thĩna. Nikaona tu kwa sababu kazi ya Nyandarua ni nyingi ambaye imebaki. Tokuhingũra wabici. Si kuna kazi hiyo ya title. Gavana ameongea juu ya planning ya towns, na kuna ile kazi naweza kusaidiana na gavana, kuna ile kazi wajumbe tunasaidiana na wao, lakini planning ikiwa ni kazi ya gavana, niko na ofisi ya planning, kwa sababu hiyo kazi ni ya wananchi wa Nyandarua, wale walichagua hii serikali. Tutakubaliana na gavana tuwe na program. Rĩu ona taũni cianyu rĩ, ibatie icigie mũndũ agĩe na lease yake, agĩe na lease yake, agĩe na lease yake, kwa sababu allotment letter, sikilizeni, ile waziri wa ardhi ndarĩ haha, munafikiria ile allotment letter ya 20 years ago ni title deed. Hiyo sio title deed, hiyo sio. Kwa hivyo muwe careful, ufuate title deed, lakini lazima gavana amalize kazi ya planning ndio survey waingie, na mimi nitampatia survey, nitampatia planners, yeye ateremshe tu kidogo hapo, kwa sababu si lazima apee watu lunch, si lazima aandike watu. Wakati wa kufanya kazi, hiyo ni kazi inawezekana tukifanya kazi kama watu wa moja. There is no difference in terms of service. Ile service tunapeana hapa, kwa sababu kazi ya ardhi ni kazi ya serikali kuu, ndio mnaniona hapa, lakini planning ndio nipate nitoe titles, leases, ni kazi ya gavana. Hapo katikati kuna ile kazi tunaweza fanya na yeye, kwa sababu hiyo makaratasi yote niseme mara ingine. Sasa niko na surveyor hapa, niko na land administration hapa, ile maofisi tumeweka hapa yote, hakuna service sasa tutaenda nje ya hapa. Hii ofisi iko na director of survey hapa, ofisi ya survey iko hapa, hii ofisi iko na registration. Hiyo ni kusema kuchukua karatasi zote after survey, ensure the numbering has been done by survey, register, ndio munapata title. Hata typing of titles, kila kitu kitakuwa hapa. Land Control Board ni kazi ya kamati ambaye inasimamiwa na chairman kwa jina DCC, kwa sababu DCC wa sub-county ndiye chairman wa land board. Land boards zote nchi yote, muda umeisha, na ninajua county commissioner uko na habari. Ensure within the next 10 days ofisi yangu ipate makaratasi yote ya majina ambaye ya watu wale tutaweka kwa land board, na usiniwekee mikora na mabroka ya ardhi. Nikikuta jina sio sawa, na ninajua wengi kadhaa, ucio ni ukwenda mundu wina tumitugo, tondu ni gukirugamira migunda ya andu aria ki wa andu aria angi. Number 2, ni vizuri mjue hii ofisi hakuna pahali unatakikana ulipe pesa na cash. Serikali sasa ile service yote tunapeana hapa itakuwa ni digital. Unaingia kwa mitandao ulipe, Hiyo mazungumzo ya cash pengine mkitoka ofisi yetu na huko nje, lakini hapa malipo ya serikali, service, search, kila kitu ni cashless. Koguo mbeca wakua haha waheana, ikipotea sasa ni shauri yako, kwa sababu nimekuona, si ndio? Lakini pia wao, hii sio ofisi ya biashara, hii sio ofisi ya biashara, ni ofisi ya serikali ya kufanyia watu kazi. Na nimesikia Mheshimiwa Rebecca, na Rebecca ni arutite wira wega thirikari-inĩ. She's my sister and I know in that cabinet, her and myself, we have a strong working relationship. Na kazi yake ndũngĩmĩkĩra X handũ. Kwa hivyo mchunge, ni wenu. Mheshimiwa Faith ni rafiki yangu. Hapa registry, kwa sababu sitanena sana,